Awe mbunifu. Awe mbunifu katika swala zima, swala lipi hasa, ama awe mvumbuzi. Kuna tofauti gani hasa kati ya mbunifu na mvumbuzi? Yani naona tupate kuelewa zaidi hapa, awe mbunifu na awe mvumbuzi.
Kwa ujumla tunaposema yani awe mbunifu na awe mvumbuzi, baadhi ya wasomi wamezitofautisha qualities hizi, sifa hizi.
Ndio.
Tunapozungumzia masuala ya uvumbuzi, tunazungumzia masuala ya discovery, yani kwa maana mjasiriamali anatakiwa awe na uwezo wa kugundua kitu kipya ambacho kinahitajika na jamii ile ambayo anaishi nayo.
Ndio, sahihi. Ndio.
Hiyo ndo maana ya kusema kwamba huyu mjasiriamali anatakiwa awe nani?
Ya
Mbunifu, awe mvumbuzi, kwa maana awe na uwezo wa kuleta kitu kipya ambacho wenzake katika jamii ile ambao wanafanya shughuli za kiujasiriamali hawajafanyaje?
mvumbuzi. Ndio. Kitu kipya katika jamii. Ndio.
Hawajakifanya.
Hajato, ndio sahihi.
Ndo hichi tunachokiita discovery au tunachoita kwamba invention, new invention, awe na uwezo wa kuleta kitu kipya.
Ndio sahihi.
Lakini tunapozungumza masuala ya ubunifu, pia ubunifu inakaribiana na uvumbuzi.
Ndio. Na uvumbuzi. Ndio.
Yani kuna wengine wakasema hakuna tofauti kati ya uvumbuzi na ubunifu.
Ndio.
Wengine wakasema no, kuna tofauti kati ya uvumbuzi na ubunifu.
Na ubunifu, ndio.
Ubunifu ni kwamba mjasiriamali anatakiwa awe na uwezo wa kutofautisha huduma yake anayoitoa au product yake anayoitoa katika jamii.
Ndio sahihi.
Kama mjasiriamali awe na uwezo wa kuitofautisha na product ya wengine katika jamii.
Ya mtu mwingine.
Kwa maana fulani anaweza akawa anauza kachori, sawa, na yeye vile vile akaamua kutumia ile excessive demand ya kachori katika eneo lake, naye akaamua kuuza kachori, sawa.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio.
Lakini atakachokifanya yeye yani ni kuweka zile huduma bora za utoaji na uuzaji wa ile kachori, huduma ambazo huyu mwingine afanyaje, hajazitoa.
Hajazitoa.
Kwa hiyo ile itamfanya atofautiane na mwenzake katika mauzo, atofautiane na mwenzake katika kupendwa na manunuzi na mengineyo.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo hii ni tofauti ambayo inatofautisha kati ya uvumbuzi na ubunifu, kwa wale ambao wanazingatia kwamba uvumbuzi na ubunifu ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Na ubunifu. Na vitu. Ndio.
Ama wale ambao wanasema kwamba hakuna difference, basi wao wanazingatia kwamba uvumbuzi na ubunifu ni kitu kimoja.
Ndio. Asante sana.